Msiba Mange siku tatu Lushalo, mpumbavu. Na mitoto yake yenyewe michoko bendera.
Kwa upande fulani naweza nikasema Gigy Money bado hajamalizana na Mange Kimambi. Nafikiri hizi hasira za Gigy Money kwa Mange Kimambi zilianza mwaka jana baada ya Mange Kimambi kusambaza moja ya video ya Gigy Money akiwa anaonekana akifanya biashara ya ngono, na katika video hiyo alionekana Gigi akichukua pesa kutoka kwa kijana mmoja hivi wa nchi za Afrika. Baada ya kusambaa kwa video hiyo, Gigi alianza kurusha vijembe kwa Mange Kimambi, matusi ya nguoni, na hii ni moja ya video ya Gigi akiwatusi watoto wa Mange Kimambi kuwaita mashoga. Na ukija katika upande wa comment wa hii video ya Gigy Money, wadau wengi wamemuona kama Gigy Money hajielewi, huku wengine wakimwandikia Gigy Money kama ana ugomvi na mama yao, ya nini kuwaingiza watoto. Pia kuna wengine wamemwandikia Gigy Money kama anaendelea kumchokoza Mange Kimambi. Ukipitia katika komenti, wengi wamemwataki Gigy Money na kumuona kama amechanganikiwa, ugomvi wake na Mange Kimambi kuwaingiza watoto. Sasa hapa nimekuwekea moja ya video ya Gigy Money akiwatusi watoto wa Mange Kimambi kwa kuwaita mashoga, ila kuna watu kwenye upande wa komenti wamemwambia kama anakosea kuwaingiza watoto. Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Basi utashusha komenti yako hapo na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.
Eti nampenda Mange, unampenda Mange kudhalilisha miaka 6. Sikupendi, ukifa baby mimi nafanya kigodoro na ikamta siku tatu Lushalo. Msiba Mange siku tatu Lushalo, mpumbavu. Na mitoto yake yenyewe michoko bendera. Nampenda Mange, unampenda Mange kudhalilisha miaka 6. Sikupendi, ukifa baby mimi nafanya kigodoro na ikamta